Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi cha mwisho cha maonyesho ya siku ya chakula duniani ambako leo ndio kilele, na hali mnaiona hapo nyuma yangu, hayo ndio maadhimisho yenyewe ya kilele, mgeni rasmi akiwa ni Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Japhet Hasunga. Na kipindi cha leo kina bahati kwa sababu siku ya kipindi cha kwanza kabisa tulipata bahati ya kuanzia banda hili la Wizara ya Mifugo na Uvuvi, na leo siku ya kilele tumepata tena bahati ya kufungia banda hili la Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mbele yetu tunaye Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Profesa Elisante Ole Gabriel.
Umepatia.
Asante sana.
Asante.
Karibu sana Profesa.
Kikubwa tubadilishe fikra zetu, tutumie utajiri huu wa chakula tulichonacho ili tusichekwe na wenzetu wa mataifa mengine kwamba tuna udumavu wakati tuna utajiri wa chakula.
Asante sana. Wapenzi watazamaji, na baada ya kauli hiyo ya Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi Profesa Elisante Ole Gabriel, tunaenda sasa kwenye ziara ya Mheshimiwa Waziri wa Kilimo. Hali kadhalika tunamalizia kipindi chetu kwa kufungwa rasmi kwa maonyesho na maadhimisho haya.
5.
Tuko chini sana.
Kwa hiyo tunatakiwa kilo 20 mpaka kilo 8. Lakini pia kwenye mapato ya nje, samaki kama huyu Mheshimiwa Waziri, hili ni jodari. Huyu ni mtoto wa jodari, yani kilo 10. Lakini nimeambiwa kwamba urefu wa hii anaweza akapatikana mrefu kama mimi, au ni urefu wako. Ndio Mheshimiwa Waziri, wewe ni sentimita 185 urefu wako. Sasa jodari anaweza kafika mpaka mimi ni 180, wewe umenizidi kwa sentimita 5. Kwa hiyo jodari huyu anaweza kupatikana, anaweza kafika mpaka kilo 50, 60, 70. Sasa nchi za nje, India, China na kadhalika, hawa wanatufaa sana. Karibu Mheshimiwa.
Asante.
Haya, karibu bwana Tani Baba.
Mheshimiwa Waziri, karibu.
Asante.
Hili ni banda la mradi wa kudhibiti sumukuvu nchini ambao ni mradi unatekelezwa chini ya wizara yako ambao uliuzindua mwaka jana mwezi wa 3. Katika mradi huu tunajenga miundombinu mbalimbali, lakini kubwa tunatoa elimu kwa umma. Kwa sasa swala la sumukuvu solution yake kubwa iko kwenye elimu.
Okay. Asante. Salamu. Mambo.
Tuna chakula cha kutosha kuliko hata miaka iliyopita, na vile vile bado tunaendelea kukusanya chakula kwenye yale maeneo ambayo bado tunaendelea kununua. Kwa hiyo karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Nashukuru sana.
Shukuru sana Mheshimiwa Waziri, hapo ndio tutakuwa NFRA na kuhakikisha kuna chakula cha kutosha.
Ndugu mgeni rasmi, karibu katika salama, karibu katika banda la Umoja wa Mataifa.
Habari ya jamani, habari zenu?
Kama mnavyofahamu, Umoja wa Mataifa huko Tanzania na tuko agency 16 na yes, Tanzania, na tuna deliver as one, ndio slogan yetu, na tuko hapa katika kusupport serikali, government priority na sera mipango.
16. Ndio.
Kwa ufupi, kila agency inaleta uzoefu wake na expertise kwenye eneo lake. Kwa hiyo tuna UNICEF kwenye sekta ya afya, iko FAO kwa ajili ya kilimo na uzalishaji, tuko WFP kwa ajili ya logistic na supply chain na soko kwa ujumla, lakini pia yuko UNHCR kwa ajili ya wakimbizi, tuko UN Women kwa ajili ya ku bring agenda ya usawa.
Wapenzi watazamaji, hii siku ya chakula duniani ni siku ambayo inaadhimishwa na Umoja wa Mataifa, ni siku ya kimataifa, na katika maonyesho haya hapa Njombe Umoja wa Mataifa umeshiriki kwa nguvu sana, kama mnavyoweza kuona hili banda, na sio siri, banda kubwa kuliko mabanda yote katika maonyesho haya ni banda hili la Umoja wa Mataifa, kwa sababu ni banda kubwa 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 kuliko. Kuna ofisa wa Umoja wa Mataifa atanitambulisha jina lake na kutuambia imekuwaje Umoja wa Mataifa umeshiriki kwa nguvu kubwa namna hii.
Nashukuru sana Bwana Pasco. Mimi naitwa Charles Turai, ni mwakilishi msaidizi Wa shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa. Mwaka huu Umoja wa Mataifa umeshiriki kwa ukubwa, mashirika karibu yote yako hapa Njombe, na tumeshiriki kwa ukubwa kwa kuzingatia mipango mizuri iliyopo ya serikali ya kupambana na utapiamlo nchini, na sio Tanzania peke yake, lakini nchi mbalimbali. Lakini kwa Tanzania tunaona kuna mipango mizuri ambayo kama ikitekelezwa vizuri, kukawa na uwekezaji wa kutosha kwenye eneo hili la lishe, tuna uhakika kabisa utapiamlo unaweza ukatokomea kwenye nchi. Kwa hiyo Umoja wa Mataifa umehamasika ukaona kwamba ni vizuri kuja kuunga mkono juhudi nzuri zilizopo, mipango mizuri iliyopo, kuonyesha mshikamano na serikali katika utekelezaji kwenye eneo hili la lishe. Kwa ndio maana unaona mashirika mengi sana yamekuja kwenye maonyesho haya kuliko wakati wowote wa maonyesho haya hapa nchini. Kwa hiyo mwaka huu yako mashirika mengi sana.
Asante. Basi wapendwa watazamaji, niwaingize kutembelea kidogo banda hili la Umoja wa Mataifa kwenye baadhi ya maeneo muweze kuona kwenye banda hili wametuletea nini. Kesho njema inajengwa na lishe bora endelevu. Mnaweza mkaona vyakula mbalimbali katika meza za Umoja wa Mataifa, na ni sehemu ambayo pia watu wengi mno wanashiriki katika maonyesho haya, kama unavyoweza ukaona watu wa Umoja wa Mataifa wakitoa elimu kwa wanafunzi ndani ya mabanda haya. Tunaendelea na kipindi hiki cha mwisho cha maonyesho ya chakula hapa Njombe.
Wapo wadau wa mashirika ya kimataifa yakiwemo mashirika yote ya Umoja wa Mataifa, wote wameshiriki na mabanda humo. Wadau wa maendeleo wapo aina tofauti tofauti, wapo kwenye mabanda, sekta binafsi, wajasiriamali pamoja na wananchi wote wa Njombe ambao ndio waliosababisha maonesho yaweze kuendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumejifunza mambo mengi kutokana na maonesho haya. Tumeweza kujifunza fursa nyingi ambazo ziko katika mkoa wa Njombe zinazohusiana na uzalishaji wa chakula. Tumebaini kwamba kuna mambo mengi ambayo pengine hayajafanyiwa kazi, kuna fursa nyingi ambazo zinaweza zikafanyiwa kazi kuhusiana na uzalishaji wa chakula. Mfano, Mheshimiwa mgeni rasmi, matunda ya strawberry, sijui Kiswahili chake kinaitwaje, ni tunda pori tu kule Makete, lakini ukiangalia ni tunda ambalo kwenye masoko yetu linauzwa bei ghali sana, lakini ni tunda pori. Hiyo ni fursa ambayo tunaweza tukaiendeleza na tukajikuta tunakutana na kilimo kizuri cha strawberry. Lakini parachichi ndio ambayo tumeiboresha sana kwa sasa na tunataka kama tunda letu au kama zao letu ambalo tumelichukulia kama zao la fursa kwa mkoa wa Njombe kwa sababu limeshaonyesha mafanikio makubwa, ni zao ambalo limepata soko kubwa sana la nje ya nchi. Kwa hiyo ni zao linalotuingizia fedha za kigeni ambayo ni muhimu sana kwa uchumi wa Wananjombe, lakini kwa uchumi wa taifa kwa ujumla. Kuhamasisha wakulima na wafugaji kuzingatia ubora wa mazao wanayozalisha ili kupata bei nzuri katika soko, kujenga uhusiano mzuri kati ya wakulima, wafugaji na viwanda ili kuwe na mnyororo wa thamani endelevu ambao ni muhimu kwa lishe bora, kuweka mazingira mazuri ya wakulima na wafugaji wanaouza mazao yao viwandani waweze kulipwa kwa wakati, kuhakikisha mbegu bora za mazao ya kilimo na mifugo na uvuvi zilizothibitishwa na taasisi ya udhibiti wa mbegu nchini zinapatikana kwa uhakika na utoshelevu, kuhakikisha wataalamu wa kilimo, mifugo na uvuvi wanatoa ushauri na mbinu bora za uzalishaji, uongezaji wa thamani, teknolojia na utunzaji wa mazingira ili kuongeza ubora na tija, na kuhakikisha vifungashio vyenye ubora vinapatikana pamoja na kuzingatia vipimo sahihi katika ununuzi wa mazao mbalimbali. Tunaelewa changamoto ya marumbesa na nini. Kwa hiyo wakulima wana wakati mwingine wakakatishwa tamaa kuhusiana na swala la vipimo, na hili tunalifanyia kazi, tumechukua kama swala ambalo tumejifunza ndani ya maonesho haya, tutaenda kuyafanyia kazi. Miongoni mwa masuala yaliyoibuliwa katika maadhimisho haya yanahusu mamlaka mbalimbali za serikali. Hivyo mkoa unaahidi kwamba tutawasilisha yale yote tuliyojifunza, tutawasilisha kwa zile mamlaka ili aweze kufanyiwa kazi. Tutaweka mpango madhubuti wa kutekeleza uendelezaji wa yote yale ambayo yamejitokeza katika maonyesho haya, yakiwa ni fursa, lakini pia utatuzi wa changamoto ambazo zimejitokeza. Baada ya kuyasema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, Nashukuru sana kwa fursa hii. Karibuni sana Njombe. Asante.
Mheshimiwa mgeni rasmi, niko hapa kwa ajili ya kutoa salamu za Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Na siku ya uzinduzi tarehe 12 mwezi huu alikuwepo pacha wangu Daktari Rashid Tamatama. Kwa hiyo kwa leo nitazungumza sekta ya mifugo, lakini kwa dakika chache pia mwishoni tutaendelea kuzungumzia kidogo sekta ya uvuvi kwa kifupi sana, maana leo ni siku yako. Kwa kifupi sana niseme kwamba sisi sekta ya mifugo tuna mazao makubwa matatu ambayo ni maziwa, lakini pia tuna nyama na ngozi. Zote hizi zinashiriki kwa kiwango kikubwa sana katika masuala ya lishe. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika masuala ya nyama tuna bodi ya nyama ambayo inaratibu vizuri sana swala hilo, na sasa nyama ambazo tunazalisha kwa mwaka imeweza kufika takriban tani 700,000 na zaidi, lakini nyama ambazo zinaliwa kwa siku moja ni kilo 2,600,000, zikiwepo zile ambazo zitaliwa leo hapa mkoani Njombe. Lakini tunachojitahidi kufanya ni kuhamasisha ulaji wa nyama uweze kuongezeka zaidi. Kwa mujibu wa mahitaji ya Shirika la Chakula na Kilimo Duniani FAO, watu wa kawaida wanatakiwa wale nyama angalau kilo 50 kwa mwaka, Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini kwa Tanzania sasa tumefikia kilo 15 tu kwa mwaka, jambo ambalo ni kiwango kidogo sana. Tunadhani tuna kazi kubwa ya kufanya. Zao la pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni maziwa. Maziwa tunayozalisha sasa nchi yetu tumefika takriban lita bilioni 3.01. Ni ongezeko kubwa kutoka lita bilioni 2.7 zilizokuwepo mwaka 2019. Lakini tunasema pia katika masuala ya matumizi ya maziwa bado tuna kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu kwa mujibu wa mahitaji ya Shirika la Chakula na Kilimo Duniani, mtu wa kawaida kabisa anatakiwa anywe angalau lita 200 kwa mwaka. Lakini kwa sasa kwa wastani mwaka jana ilikuwa lita 49 na mwaka 2020 tumeshafika angalau lita 54 kwa mwaka. Bado tuna kazi ya kufanya, lakini tunaamini kwamba tutafika huko ili Watanzania waweze kutumia haya maziwa vizuri. Kwa siku moja zinanyweka lita 8,300,000 kwa siku moja, Mheshimiwa mgeni rasmi, na tunaamini kwamba haya yakiongezeka hata viwanda vitazidi kuongezeka. Tunachoamini ni kwamba Tanzania tumejaliwa kuwa na rasilimali nyingi sana, tutumie ili hata Mungu asiende kutuuliza. Mimi naamini kabisa mtoto akifa au mtu akifa Tanzania kwa ajili ya utapiamlo, siamini kama atakwenda mbinguni, kwa sababu akifika mbinguni atasema umetoka nchi gani? Tanzania. Niliwapa kila kitu, mmeshindwa kula. Naamini hamasa hii ya leo itasaidia sana katika sekta zetu zote tuweze kuhamasika vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, hayo yalikuwa ni kwa ajili ya salamu za wizara na nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Baada ya kusema hayo, niombe sasa nifanye kazi ya pili kwa heshima na taadhima. Nimwombe sasa dada yangu na kaimu mkuu wa mkoa wa Njombe aweze kusema maneno machache na kukukaribisha wewe mwenyewe Mheshimiwa mgeni rasmi kwa ajili ya kuongea na hadhara hii. Mheshimiwa kaimu mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Veronica Kesi, karibu sana.
Njombe hoye! Njombe hoi hai! Asante sana. Naomba niwakumbushe kwanza kauli mbiu yetu inasemaje. Nikianza kwa kusema kesho njema, kesho njema hujengwa na lishe bora endelevu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yetu Waziri wa Kilimo, naomba nikukaribishe tena katika mkoa wetu wa Njombe, mkoa ambao una sifa zote kuanzia lishe lakini na mandhari kwa wageni wote ambao wanafika kwenye mkoa wetu. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, kwanza tunashukuru kwa kutuletea shughuli hii katika mkoa wetu ambayo tumeiendesha kwa muda wa siku 6 na leo unaenda kuhitimisha kwa kufunga shughuli hizi. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, hii shughuli tuliitangaza kila sehemu, walisikia na walielewa, na tuliwatangazia wananchi wote kushiriki mikoa jirani waweze kuja kutumia fursa hii ya kuonyesha yale yaliyomo ndani ya mikoa yao. Lakini pia naomba nitoe ushuhuda kwamba kwa heshima ya pekee, pamoja na kutangazia kila mtu, lakini chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kimekuwa kinatupa support kama mkoa na kuhakikisha kwamba wanashiriki kwenye shughuli zozote za serikali ambazo zinakuwepo. Kwa heshima hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nawiwa kumkaribisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe azungumze katika hadhara hii na kusalimia watu. Karibu sana Mheshimiwa mwenyekiti.
Njombe hoye! Njombe hoye! Mikono juu kwa mgeni wetu, mikono juu kwa mgeni wetu, akina mama geregere. Unajua ukifikiwa na mgeni kwako ni furaha. Mheshimiwa mgeni rasmi, waziri wetu Hasunga, ndugu zangu wote tuliokusanyika hapa leo, ni sikukuu kubwa sana kwetu. Ni sikukuu ambayo inatuelimisha jinsi ya kutumia chakula, jinsi ya kuhifadhi chakula, jinsi ya kuchakata chakula. Mheshimiwa Waziri, sisi katika mkoa wa Njombe tuna mazao ambayo tulikuwa tunafikiri kama yangepata ubora wa uchakataji. Kwa mfano viazi mviringo. Viazi hivi tunalima kwa wingi sana, lakini uchakataji wake bado hatujapata. Tulikuwa nafikiri wizara yetu ya kilimo itusaidie jinsi ya kuchakata au kuanzisha viwanda ili wananchi wetu wa Njombe waweze kupata fedha kutokana na mazao haya. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, Njombe tunalima sana mahindi. Mahindi tunauza, lakini hayajapata soko zuri kwa ajili ya kuuza nje ya nchi. Wenzetu hawa wanaonunua chakula kwa ajili ya taifa wananunua kiasi, lakini kiasi kikubwa bado kinabakia ndani ya majumba yetu, na hiki kinatuozea wakati mwingine. Lakini nimeshukuru sana baada ya kuona wenzetu wale wa Arusha wanachakata na kutuwekea miundombinu ambayo tunaweza kuhifadhi mazao haya. Niwaombe wenzangu wa Njombe, tutakapopita katika mabanda haya tuelekee sehemu ile ambayo inaonyesha jinsi ya kuhifadhi mahindi. Lakini ombi letu, Mheshimiwa Waziri, swala la mahindi tungeomba sana lipate nafasi ya kuuzwa nje ya nchi ili wananchi wa Njombe na wale walimaji wengine tuweze kunufaika sana. Nilikuwa napita tu, nilikuwa na shughuli zingine, nilivyoona mkutano huu nikaona nami kwa sababu nahitaji chakula bora, nywele zangu hizi ziweze kubadilika ziwe nyeusi, nikaona nishughulike nifike katika kikao hiki. Nawashukuru sana Wizara ya Kilimo kwa kazi nzuri mnayoifanya, mnalifanya taifa letu liwe zuri, lijenge afya kwa wananchi wake. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi fupi niweze kuzungumza na wenzangu wa Njombe. Njombe oye! Kilimo oye! Chakula duniani oye! Asante sana.
Nakushukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Njombe. Kesho njema, ndugu mgeni rasmi. Katika maadhimisho haya pamoja na shughuli za uonyeshaji wa bidhaa, pembejeo na mafunzo kwa vitendo yanayotolewa, kumefanyika siku ya afya ya lishe katika kijiji cha Ikuna kilichopo halmashauri ya wilaya ya Njombe. Pia kulikuwa na shindano la uchoraji wa vyakula na majadiliano kuhusiana na muhimu wa lishe bora kwa vijana balehe wa shule za msingi na sekondari zilizochaguliwa pamoja na mbio fupi mini marathon za kilomita 5 kwa vijana wa shule ya sekondari. Shughuli zote zilifanyika katika wiki hii zililenga kuimarisha lishe na afya bora yenye uendelevu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Nipende kuwashukuru tena washiriki wa maonyesho haya pamoja na vile waonyeshaji wa bidhaa mbalimbali za kilimo, mifugo, uvuvi pamoja na wadau waliotoa ushirikiano wa kuruhusu maeneo yao ya uzalishaji na usindikaji kutumika kwa mafunzo ili kubadilishana uzoefu wakati wa maadhimisho haya. Shukrani zangu pia nazitoa kwa Kanisa Katoliki kwa kuridhia eneo hili litumike kwa maadhimisho haya. Aidha, niwashukuru wananchi waliojitokeza kuhudhuria siku hii ya kilele, na nitoe wito kwa wananchi kuhakikisha elimu, teknolojia na mafunzo mliyoyapata katika maadhimisho haya yatumike katika kuleta tija katika shughuli zetu na shughuli zenu mnazozifanya kila siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho nichukue fursa hii kukukaribisha katika viwanja hivi ili uweze kuongea na hadhara hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana.
Kilimo maisha yetu. Kwa nini maisha yetu? Kwa sababu bila kilimo hamna chakula, na kama hamna chakula ina maana hamna kazi inayoweza kuendelea. Kwa hiyo kilimo ndo maisha yetu. Haya, sasa nawasalimia wote. Kilimo, kilimo. Asante sana. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kuweza kushiriki katika siku hii adimu ya leo ambapo tunaazimisha kilele cha siku ya chakula duniani kitaifa. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa serikali ya mkoa wa Njombe kwa kukubali kwao kuwa mwenyeji wa maadhimisho haya. Kwa kweli nawapongeza sana viongozi wa mkoa wa Njombe. Nawapongeza pia kwa kufanya maandalizi mazuri na kualika wadau mbalimbali ambao wameweza kushiriki katika maonesho haya. Hongereni sana. Lakini kipekee pia naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru wawakilishi na viongozi wa mashirika ya Umoja wa Mataifa ambao kwa mara ya kwanza wameshiriki kwa 100%. Hongera sana sana sana. Lakini niungane na waliotangulia kuwapongeza FAO kwa kutimiza miaka 75 toka waanzishe, na leo ni siku yao. Hongera sana sana sana. Lakini pia niwapongeze WFP ambao wamekuwa wanafanya kazi nzuri sana, na leo nao wameshiriki hapa na wamekuwa ni partner wazuri sana katika kuhakikisha kwa kweli nchi yetu inasonga mbele. Lakini kipekee nimeambiwa mwaka huu mmepata tuzo kubwa yenye heshima kubwa duniani. Hongera sana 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 sana. Ndugu washiriki, kama sote tunavyofahamu, tarehe 16 mwezi wa 10 kila mwaka, Tanzania na nchi zingine wanachama wa Umoja wa Mataifa huadhimisha siku ya chakula duniani, ambapo lengo kuu la kuadhimisha siku hii ni kukumbushana wajibu wa kila mmoja wetu katika kuzalisha, kuhifadhi chakula na kutumia chakula bora ili kukabiliana na janga la njaa kuanzia ngazi ya kaya hadi taifa kwa ujumla. Ninawapongeza wadau wote waliokuja kushiriki na kusherekea siku hii kwa kuonyesha bidhaa mbalimbali, na nimetembelea mabanda machache, lakini ningekuwa na muda ningetembelea yote. Nawapongeza wadau wote mlioshiriki kwa kuadhimisha siku hii. Hongera sana. Maadhimisho ya mwaka huu yamebeba kauli mbiu inayosema kesho njema inajengwa na lishe bora endelevu. Kauli mbiu hii inatutaka kila mmoja kujua kwamba swala la lishe bora ni muhimu kwa afya zetu, hasa kwa watoto wadogo chini ya miaka 5 na wazee. Kauli mbiu hii inatoa tafakari kwa kila mmoja wetu kuhakikisha tunakuwa na chakula cha kutosha na kuwa na utamaduni wa ulaji wa chakula chenye virutubishi vya kutosha kwa kila mtu na kwa wakati wote. Ndugu washiriki, ninapoelekea kuhitimisha hotuba yangu, napenda kuwakumbusha wakulima, wafugaji na wavuvi kuacha kuzalisha kwa mazoea. Aidha, ni wasihi kuendelea kutumia vifungashio vinavyoelekezwa Pamoja na mizani ya kuuza bidhaa zetu ili muweze kupata faida zaidi. Kwa kuwa tuko kwenye kipindi muhimu cha kuamua nchi yetu kupata viongozi bora, napenda pia nichukue fursa hii ili kuwaomba na kuwasihi Watanzania kujitokeza kwa wingi tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu, mwaka 2020, kutumia haki yenu ya kimsingi ya kikatiba kuchagua viongozi bora watakaoliongoza taifa letu kwa kipindi kingine cha miaka mitano, yani 2025. Daima tuendelee kutunza amani yetu, umoja na mshikamano wa kindugu ili uchaguzi mkuu umalizike kwa amani na salama. Mwisho nimalize kwa kuwashukuru tena wananchi wa mkoa wa Njombe kwa kukubali kushiriki nasi na kufanikisha maadhimisho haya ya aina yake ya siku ya chakula duniani. Hongera sana wana Njombe wote. Ndugu washiriki, baada ya kusema hayo, na nichukue fursa hii sasa rasmi kwamba maadhimisho haya nitakuwa nimeyafunga rasmi kwa mwaka 2020, nitakuwa nimeyafunga. Kwa kweli nawashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Shukrani. Asante sana. Hongera sana. Excellent. Good job. Mungu akubariki.
Kwa heshima kubwa sasa naomba nimtangaze mshindi wa namba 3 ambaye ni halmashauri ya mji wa Njombe. Halmashauri ya mji wa Njombe ni mshindi wa 3 katika washindi wa jumla. Karibu mwakilishi kutoka halmashauri ya mji wa Njombe. Mheshimiwa mgeni rasmi, mshindi wa pili katika ushindani wa washindi wa jumla ni Poly Machinel. Karibu sana kutoka Poly Machinel. Karibu.
Wanakuja.
Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kwa mwaka huu 2020, siku ya chakula duniani, hii ikiwa ni tukio la 40, naomba kutangaza mshindi wa kwanza katika washindi wa jumla ambaye ni Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania, TFNC. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima kubwa, ratiba ya utoaji. Asante sana.
Wapenzi watazamaji, maonyesho ya siku ya chakula duniani kitaifa hapa Njombe yamekamilishwa, mgeni rasmi akiwa waziri wetu wa kilimo Mheshimiwa Japhet Hasunga.
Burudani subirini, kuna interview inaendelea eh?
Mheshimiwa Waziri, umekamilisha maonyesho. Kwenye hotuba yako umezungumza mambo mengi makubwa mazuri. Lipi la kuwasisitizia Watanzania ambalo ungependa kutuachia?
Jambo la kwanza ambalo ningependa kuwasisitizia sana Watanzania kwamba najua watu tunazalisha, tunalima vizuri sana, lakini ulaji bado haujawa kamili. Watu wengi hatuli chakula bora, na hiyo imepelekea kuwepo kwa udumavu, inapelekea kuwepo kwa utapiamlo. Hili ni janga kubwa la kitaifa ambalo tunataka sasa tukabiliane nalo kwa kuwahamasisha, kuwaelimisha wananchi wajue kwamba wanazalisha kwa ajili ya kula. Kwa hiyo wale vyakula vya aina mbalimbali, vile vya kujenga mwili, vya kulinda mwili, matunda, mboga mboga, Kwa mulo ambao umekamilika, na hivyo tutajenga afya za Watanzania nzuri wenye uwezo wa kuleta maendeleo makubwa, kwa sababu afya ndio zitaleta maendeleo.
Thanks a lot. Tukija kwako UN Res Rep, why did UN participate in this high magnitude? Most of the UN agencies also are present here. What is so special about World Food Day?
I believe that generally we as the United Nations are working more and more together and jointly, and you will see more and more UN agencies present in different activities and different celebrations. Besides, the World Food Day is a very important day for all of us because many of us work one way or another related to food security, agriculture, food production, and so forth. And I was very happy and keen to see all of my UN colleagues from several, as you said, most UN agencies present in this country, present today to celebrate and mark this very important day.
Anachosema huyu UN Resident Rep ni kwamba kutokana na umuhimu wa chakula na jamii na jumuiya ya Umoja wa Mataifa inaipa umuhimu mno siku hii. Kwa hiyo ndio maana mashirika ya UN yamejitoa kwa nguvu na kujitosa na kuja mpaka hapa Njombe, na wawakilishi wa mashirika karibu yote ya UN wamekuja, na banda la UN katika maonyesho haya likiwa ndilo banda kubwa kuliko mabanda yote. Kwa hiyo UN Resident Rep anasema amefurahi, watu wa UN wamempa support kubwa. Wengi ambao hawajui utendaji wa serikali wakiona mawaziri wanajua hawa ndio mabosi, kwa sababu wale ni nafasi za kisiasa. Watu watendaji kabisa katika wizara za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni makatibu wakuu. Sasa hivi vichwa viwili mnavyoviona hapa, kilimo na mifugo, ndio wamefanyikisha mafanikio ya maonyesho haya. Tukianzia kwa katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, tumekamilisha sasa mzigo tumeutua. Una lipi la kueleza Watanzania baada ya kazi nzuri kabisa iliyofanyika?
Kwa ujumla, mimi nikiwa mtendaji mkuu ndani ya Wizara ya Kilimo niseme ya kwamba maonesho yetu ya mwaka huu 2020 ya siku ya chakula duniani hapa mjini Njombe tunasema yamefana kwa kiasi kikubwa sana, na zaidi unaweza ukaona ya kwamba waoneshaji zaidi ya 300 wameweza kushiriki hapa, na kwa ujumla wake kwamba wananchi wengi wa Njombe wamejitokeza, mabibi na mabwana katika rika zote kushiriki katika maonesho haya, na ni dhahiri kabisa kwamba ujumbe walioupata, elimu iliyotolewa pamoja na teknolojia mpya, namna ambavyo tunaweza tukafanya lishe yetu ikawa bora zaidi na endelevu, wananchi watakuwa wamepata.
Kamati ya chakula, naomba tuwasiliane, wanafunzi, wananchi, wasanii na wote ambao tuko hapa.
Naamini kabisa kwamba haya yaliyofanyika leo ni ishara tosha kabisa kwamba katika kipindi hiki cha siku 7 mtu yeyote ambaye amefika katika viwanja hivi vya mjini hapa Njombe atakuwa ameondoka na kitu fulani ambacho kitakuwa ni faida yake na kwa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo nitoe wito kwamba tunapomaliza maadhimisho haya ya mwaka 2020 tunajiandaa pia kwa maadhimisho ya mwaka ufuatao, kwa maana ya mwaka 2021 ambao tunategemea sasa kwa ushirikiano wetu sisi wa Tanzania pamoja na serikali kwa ujumla, ambapo tutakuwa tumejiandaa vizuri ili mwakani sasa maonesho yawe bora bora zaidi na yaweze kuvunja rekodi.
Asante sana. Tukija kwako Profesa Ole Gabriel, tumeona wizara yako ya mifugo na uvuvi nayo imeshiriki kwa nguvu vile vile na imefanya mambo makubwa. Una lipi la kueleza Watanzania kwa sababu nyinyi ndio watendaji?
Kwa niaba yangu mwenyewe Katibu Mkuu Wizara ya Mifugo na kwa niaba ya mwenzangu Katibu Mkuu Uvuvi, kwa sababu wizara ina sekta mbili, nichukue fursa hii kwanza kushukuru sana wenzetu wa Wizara ya Kilimo, Katibu Mkuu mwenzangu Engineer Gerald Kusaya kwa ushirikiano mkubwa sana ambao tumeupata. Lakini kwa ujumla wake tumeona kwamba changamoto kubwa Tanzania sio swala la ukosefu wa chakula. Chakula kwa maana ya mazao, mifugo na uvuvi. Vyakula vipo. Tatizo kubwa ni utamaduni wa kula vyakula hivyo. Kwa mfano sisi upande wa mifugo bado tunaona kwamba maziwa yapo mengi, lita bilioni 3.01, lakini unywaji wa maziwa bado ni lita 52 mpaka 54 kulinganisha na lita 200 ambazo zinategemewa. Kwenye ulaji wa samaki kwa mfano, wanatakiwa wale samaki kilo 20.3 kwa mwaka, lakini wanakula kilo 8, wale kilo 20.3 wanakula kilo 8.3 mpaka kilo 8.5. Kwa hiyo tunachosema ule utamaduni wa kula ndio hasa wa kuongezeka. Sasa wito wangu mkubwa sana, na hii ni siri ambayo nimeigundua baada ya kusikiliza takwimu za kilimo, mifugo na uvuvi, Lazima tupeleke ombi maalum kwa kina mama. Tukitaka udumavu, utapiamlo upungue hasa kwa watoto, lazima turudi kwenye ile kundi la kina mama ambao ndio wanaolisha hawa watoto kuanzia hatua ya kuwanyonyesha miezi 6 ya kwanza, lakini pia kuwalisha uji na chakula toka mwanzo wanapokuwa shule za nasari, sekondari na kadhalika. Mimi nakumbuka wazi mama yangu Natoboa Gabriel Moses alivyokuwa ananipikia ugali asubuhi, akanipa na maziwa, nitembee kilomita 7.5 kutoka Moshono kwenda Naboisho. Mimi sikuwa nafahamu kwa sababu nilikuwa bado mtoto, lakini kumbe nguvu zile na lishe ile imenisaidia mpaka ukubwani sasa hivi. Kwa hiyo mimi ombi langu kubwa kabisa ni waombe kina mama wa Tanzania kwamba afya na lishe ya watoto wa Tanzania hii iko mikononi mwenu. Ninyi ndio mnaojua vile vyakula vya asili na dozi kamili ya kumlisha mtoto. Mimi nililishwa ugali badala ya mikate, maziwa badala ya chai. Narudia, sikuwa nafahamu, lakini ndipo nagundua sasa baada ya kuja kwenye sayansi ya lishe kwamba lishe ile bora anayopewa mtoto akiwa mdogo inamjenga mpaka ukubwani, sio tu kwa maana ya mwili, lakini hata ubongo. Lakini la mwisho ni washukuru sana vyombo vya habari, redio, television, magazeti, kwa jinsi ambavyo wanaendelea kuhabarisha umma. Lakini nitoe basi ombi, sisi kama watendaji wakuu tunaweza kufanya kazi kubwa kusimamia sera na mipango na mikakati. Ile elimu kwa umma ni ya muhimu mno, kwa sababu hata maandiko matakatifu yanasema ukiwasha taa usiweke chini ya uvungu, weka juu ya kiango. Kiango hicho ni vyombo vya habari. Vyombo vya habari tunawashukuru, lakini tunawaomba endeleeni kuhamasisha umma mkishirikiana na wasanii ili waweze kuelewa kwamba kula chakula bora kwa ajili ya afya ya mwili, afya ya ubongo, na afya ya mwili na ubongo ikiwa nzuri, hata afya ya kiroho itakwenda vizuri, kwa sababu hakuna imani njema inaweza kujengeka kwenye mwili goigoi. Nawashukuru sana.
Asante sana Profesa Ole Gabriel. Na watazamaji, kiukweli kama mliangalia mwanzo wa kipindi hiki, Ole Gabriel alikuwa anashusha data kichwani, utafikiri ni kompyuta. Kumbe na yeye alikula ugali asubuhi kama Wasukuma. Jamani, wazazi wangu, Watanzania wenzangu, haswa wakina mama, mtoto ukimpa lishe bora, chakula bora, usifikiri tu unamjenga mwili, unamjenga mpaka akili. Ile mikoa ambao watoto wanakula vizuri, kiukweli wanakuwa na akili sana. Mimi nimesoma shule na watu kutoka Wahaya, Wachaga, Wanyakyusa, watu wa Arusha Arusha ambao wanakula vizuri, akili zinachemka sana. Kwa hiyo Watanzania, katika siku ya chakula duniani, tule chakula bora lakini chenye lishe bora. Asante sana. Naomba mwakilishi wa mkuu wa mkoa ujitambulishe.
Kwa jina naitwa Veronica Kesi, namwakilisha mkuu wa mkoa wa Njombe, Injinia Mwita Rubirya, lakini mimi ni mkuu wa wilaya ya Makete.
Labda unasemaje kuhusu sasa maonyesho leo ndo tunafunga?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, maonyesho haya yamekuwa ni ya tija kwa mkoa wa Njombe, lakini pia na kwa wananchi wote na majirani waliokuja, kwa sababu tumeweza kuonyesha aina mbalimbali kutokana na kwamba sisi ni wazalishaji wa mazao ya vyakula. Kwa hiyo upo uchakataji, yani mnyororo mzima wa thamani kuhusiana na mazao yetu tunayozalisha, na hasa katika kipengele kikubwa cha lishe, hasa tukienda kwenye kauli mbiu yetu ambayo inasema kesho njema hujengwa na lishe bora endelevu. Yamefana sana, nashukuru.
Asante sana. Tukija kwako Ras Revocat. Jamani wapenzi watazamaji, huyu mama mnaomuona Ras Revocat, tangu maonyesho yameanza baada ya kufunguliwa na mkuu wa mkoa, huyu mama ndio yuko karibu na sisi na kila siku anakanyaga hapa. Mheshimiwa Ras, unasemaje sasa tumeyakamilisha kabisa kwa mafanikio kiasi hiki?
Kwa kweli namshukuru Mheshimiwa Waziri Japhet Hasunga, Waziri wa Kilimo, kwa kukubali kwanza kuja kuzindua kufunga maonyesho yetu kwenye hii siku ya kilele. Imekuwa ni siku nzuri, tumesikia maneno mazuri sana kutoka kwake, lakini zaidi sana nishukuru kwa fursa waliotupa Njombe kwa ajili ya kuwa wenyeji wa maonyesho haya.
Kwa siku 7 Wananjombe na washukuru pia kwa kuona thamani yake na kuchangamka na kuweza kufaidi zile fursa ambazo zilikuwepo. Elimu ya lishe, tunasema kwamba sisi tuna udumavu. Kwa hiyo tujitahidi sasa Wananjombe kuchukua ile elimu tuliyopewa na kwenda kuiweka katika vitendo. Tumefundishwa namna ya kupika na kuandaa vyakula ambavyo ni vinakidhi kwa ajili ya afya zetu, vyenye makundi yote matano ya vyakula. Kwa hiyo ni rai yangu kwa Wananjombe kwamba haya maonesho yataenda kuacha alama kubwa sana kwa mkoa wetu wa Njombe. Asante sana.
Jamani wapenzi watazamaji, kufikia hapa ndio tumefikia mwisho kabisa wa maadhimisho haya ya siku ya chakula duniani kwa mwaka huu wa 2020, na tutoe shukrani sana kwa mkoa wa Njombe kwa matayarisho mazuri, Wizara ya Kilimo na Chakula, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, pamoja na washiriki wote walioshiriki mashindano haya. Kwa niaba ya kampuni yangu ya PPR, naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaherini. Jamani, asanteni sana.
Karibu karibu mkoani Njombe. Karibu karibu mkoani Njombe. Karibu baba sana. Karibu baba mkoani Njombe. Karibu bana baba. Karibu sana baba Sunga.